Wa Uhuru kitaifa 2022 wakiwa na salama, wakiwa na afya njema, wakiwa na bashasha. Mheshimiwa Abel Busalama, mkuu wa wilaya ya Kilindi, Mwenge wa Uhuru ukiwa katika halmashauri ya mji wa Handeni utapita katika kata sita za Kwediamba, Malezi, Mabanda, Vibaoni kwa Magome na Mdoe. Mheshimiwa Abel Busalama, kama unavyofahamu, wilaya ya Handeni ina halmashauri mbili. Halmashauri ya wilaya ya Handeni tulipokea mwenge tarehe 30 mwezi wa 5 na tukakukabidhi tarehe 31 mwezi wa 5, na leo tumeupokea hapa kutoka kwako. Napenda kukufahamisha kuwa Mwenge wa Uhuru 2022 ukiwa katika wilaya ya Handeni utakimbizwa kilomita 341.5 na utatembelea miradi yenye gharama ya shilingi milioni 3,187,432,645 na senti 80. Mkuu wa wilaya, ni vema tukatambua falsafa ya Mwenge wa Uhuru inatutaka kudumisha upendo, amani, utulivu na mshikamano ili kujenga taifa imara lenye maendeleo. Kwa siku ambayo mwenge utakimbizwa katika halmashauri ya mji wa Handeni, misingi hii, upendo, amani, utulivu na mshikamano, itazingatiwa ili kuhakikisha kuwa Mwenge wa Uhuru 2022 unamaliza mbio zake ukiwa salama. Mwenge wa Uhuru mwaka 2022 ukiwa katika halmashauri ya mji wa Handeni utakimbizwa umbali wa kilomita 201.5. Aidha, utatembelea miradi saba. Kati ya hiyo miradi miwili itawekewa jiwe la msingi, mradi mmoja utakaguliwa, miradi mitatu itafunguliwa na mradi mmoja utatembelewa na kushuhudiwa. Miradi hiyo imegharimu jumla ya shilingi milioni 887,889,000 kwa mchanganuo ufuatao: Nguvu za wananchi 200,206,082, serikali kuu milioni 622,102,000, halmashauri milioni 43,170,000, mchango wa mwenge milioni 3,535,000, wahisani milioni 13. Mheshimiwa Abel Busalama, mkuu wa wilaya.